Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibuni katika studio zetu za Jaha TV, na leo hii tuko na Sheikh Salim, Sheikh Miraj bin Salim ambaye amekuja na maudhui ya wajue masahaba. Mara nyingi Waislamu wengi tunafahamu kuhusu Qur'ani, tunafahamu kuhusu sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tunafahamu kuhusu hadithi, lakini pia tunaelezwa mambo mbalimbali yanayohusu masahaba. Lakini je, tumeshapata kujiuliza sahaba ni nani hasa na masahaba wana umuhimu gani katika Uislamu? Kwa hiyo leo hii katika kipindi hiki tutakuwa naye shekhe wetu Sheikh Miraji ambaye yeye ataanza kutueleza haswa sahaba ni nani. Sheikh Miraji, tafadhali.
Ahsant. A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimati almu'tasimin wa maqalati almutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawri aljairin wa kaidi alhasidin wa baghi aldhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdi alhamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhali.
Taban, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kiunganishi pekee kati yetu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mara nyingi tunapotizama mafunzo ya Kiislamu na historia ya Kiislamu na kupata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni vigumu sana kuyapata yale mafunzo moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza hatukuwa katika zama alizoishi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kiunganishi cha mafunzo ya Uislamu na Uislamu kwa ujumla, kiunganishi pekee kati yetu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama ambavyo tunavyofahamu kwamba kiunganishi kati ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa kuna wasita, kulikuwa kuna njia ya katikati ambayo ilikuwa ni Jibril alayhi salam. Kwa Jibril alikuwa anayamisha mafunzo na anatoa risala kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa vile vile sisi pia tuna wasita, hatumfikii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam moja kwa moja, bali kumfikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni lazima tupite kwa masahaba zake. Masahaba ndio wanaotufunza ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio wanatupa mwongozo kamili na tunauona mwongozo kamili wa Uislamu kupitia hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masahaba wamefahamishwa kwa lugha mbalimbali na wanazuoni wa Kiislamu kwa sentensi mbalimbali, definitions nyingi zimetumika kuwafahamisha masahaba, na ikhtilafu katika namna ya kuwafahamisha sahaba zimo namna watu walivyoikhtilafiana tabir au sentensi za kuwafahamisha masahaba. Lakini mimi nitachukua definition moja au ufahamisho uliotajwa katika kitabu Al-Isaba juzuu ya kwanza ukurasa wa 10. Ibn Hajar al-Asqalani, mwanazuoni mkubwa katika min ulamai ahli sunna, katika wanazuoni wa ahli sunna, yeye anasema wa asahu ma waqaftu alayhi min dhalik, na definition sahihi au ufahamisho sahihi ambao mimi nimeona umesihi kumwelezea au kumfahamisha sahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema ni kule kusema anna sahabia Man laqiya nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sahaba ni yule aliyemuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mu'minan bihi, na akamwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa mata ala alislami, na akawa amekufa hali ya kuwa ni Muislamu. Huyu ndiyo sahaba kwa mujibu wa Al-Allama Ibn Hajar Al-Asqalani. Sema sahaba ni kila aliyemuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakumuona tu la, akamwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha na akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Huyu ndiye sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa mujibu wa kitabu hiki. Tabaan hii taarifu au definition hii au ufahamu huu unakubalika baina ya madhahabu zote mbili, baina ya Suni na Shia, kwamba sahaba ni yule aliyemuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwamini na akafa hali ya kuwa ni Muislamu.
Naam, shukran sana Sheikh Miraji kwa majawabu yako, lakini katika kuongezea tu hapo kabla tujaenda kuzungumzia nadharia ya Ahlusunnati wal Jamaa kuhusu sahaba, je, wale Waislamu ambao walikuwepo wakati ule, daula ya Kiislamu ilikuwa ni kubwa, ni pana, na kulikuwa kuna Waislamu wengine ambao walikuwa nje ya Maka, nje ya Madina, walikuwa katika sehemu nyingine, lakini hawakukutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakumuona, lakini walikuwa ni Waislamu wapo katika maeneo mengine, wanawake na wanaume ni Waislamu. Je, wao pia wanahesabika kwamba ni masahaba?
Taban maneno ya Ibn Hajar al-Asqalani ni maneno ambayo yako wazi na ni ufahamisho ambao uko wazi kwamba sharti la kwanza la kuwa wewe ni sahaba, sharti la kwanza ni lazima uwe umemuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ukiwa uko nje ya Makka na ni Muislamu katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ikawa hukubahatika kumuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maana yake katika ufahamisho huu hauingii kuingia katika mfumo wa sahaba. Lakini vile vile sharti la pili akasema lazima uwe ni mwenye kumwamini Mtume. Sasa hapo baada ya kumuona usitosheke tu umeshamuona, hapana. Baada ya kumuona umwamini, sharti la pili. Kwa hiyo wako ambao walimuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam lakini hawakumwamini, wale hawawezi wakawa ni masahaba. Kwa hiyo haya masharti muhimu ni masharti matatu. Kwanza umuone, baada ya kumuona ulimwamini, na baada ya kumwamini ukafa hali ya kuwa ni Muislamu. Wewe kwa mujibu wa ufahamisho huu, huyu ndo sahaba.
Asante. Na labda pia kwa kuongezea hapo, wale ambao walikuwepo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya Madina, Makka, na wakaishi naye na ni Waislamu, lakini ikathibiti au ilithibiti kwamba miongoni mwao hawa Waislamu walikuwepo wanafiki, kama ambavyo hilo limethibiti katika tarikhi, katika historia. Nao hawa tunawaangaliaje kwamba nao ni masahaba, wataitwa ni masahaba, lakini tu walikuwa wamekengeuka au iko vipi hilo, kabla tujaingia kwenye nadharia?
Swala la hapa tutakuwa tunazungumza hali ya Waislamu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba Waislamu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, je, walikuwa wako katika hali moja au walikuwa katika hali tofauti?
Ndio, ndio.
Nadhani katika darasa yetu hii tutafikia kuzungumza unwani hii kwa umakini zaidi. Je, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, anajua hali ambazo zitakazokuwa za wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au wafuasi wake watakuwa katika hali moja? Kwa hili tutalitizama inshallah katika kipindi chetu kinachoendelea inshallah.
Asante, asante mpenzi mtazamaji, baada ya kusikiliza maelezo ya shekhe wetu Shekhe Miraji bin Salim akifafanua kuhusu sahaba ni nani, Nafikiri sasa ni wakati wa kufahamu nadharia au mitizamo. Kama tunavyofahamu mpenzi mtazamaji, kwamba katika ulimwengu wa Kiislamu kuna madhehebu makubwa mawili. Kuna dhehebu la Ahlusunnati wal Jamaa au maarufu tunaita ni Masuni, na kisha pia kuna madhehebu ya Shia Ithna Asharia. Sasa tunataka kufahamu kwamba ni upi mtizamo au ni ipi nadharia ya madhehebu ya Ahlusunnati wal Jamaa kuhusu masahaba, yani wao wanasemaje? Mara nyingi tunaambiwa kwamba katika madhehebu haya ya Ahlusunnati wal Jamaa ni kwamba masahaba wote walikuwa waadilifu. Kwa hiyo hii nadharia, labda shekhe wetu, hebu jaribu kuifafanua hii ikoje, na labda pengine kuna dalili gani ambazo zinazotumika katika kuthibitisha uadilifu wa masahaba wote. Tafadhali.
Ahsantum. Kwanza nadharia ya madhhab ya Ahlusunna wal Jamaa, sio tabaan wanazuoni wote wa Ahlusunna wal Jamaa wanasema nadharia yao juu ya sahaba ni kwamba masahaba wote ni waadilifu, na tabaan ni hali kuzungumzia, maana yake wanazungumza zile hali za masahaba. Je, masahaba wako katika hali moja, levo moja, au masahaba wako katika levo tofauti tofauti? Tabaan hata kwa mitume, ukisoma katika Qur'ani, mitume wenyewe hawako levo moja, hawako katika hali moja. Lakini sasa tutizame hali tu ya masahaba kwa ujumla. Wao Ahlusunna wana nadharia ambayo imetajwa katika kitabu Al-Isaba juzuu ya kwanza ukurasa wa 17 mpaka 18. Ibn Hajar al-Asqalani yeye katika kitabu hichi Ibn Hajar ana maneno au amenukuu nadharia na mtazamo wa Ahlusunna wal Jamaa kuhusu masahaba. Yaqulu Ibn Hajar al-Asqalani, anasema ittafaqa ahlusunnati ala anna al-jamia udhur, kwamba masuni, wanazuoni wa kisuni wanakubaliana kwamba masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wako katika levo moja, katika hali moja, kwa maana wote ni waadilifu. Kwa hiyo masahaba Bwana Mtume wote ni waadilifu, lakini akasema walam yukhalif fi dhalik illa shudhudhun min almubtadaa. Lakini akasema rai hiyo ya kwamba masahaba wote ni waadilifu sio masuni wote husema maneno hayo, bali wapo baadhi wamekhalifu nadharia hiyo, hawakubaliani na nadharia hiyo katika ulama wa ahlu sunna, ambayo yameita shudhudhu min almubtadaa, yani wachache katika wale wazushi. Kwa hiyo kila ambaye anakataa nadharia ya kuwa masahaba wote ni waadilifu, anayekataa nadharia hii, basi kwa mujibu wa maneno ya Ibn Hajar kwamba huyu ni katika wazushi, ameenda kinyume na nadharia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, wapo anakubali kwamba kwa masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wote sio waadilifu, bal pana baadhi ya masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao ni waadilifu. Lakini mwanazuoni mwingine ambaye yeye anathibitisha hali moja kwa moja ya masahaba kuwa wote ni waadilifu ni Al-Hafidhu Ibn Abdul Barri. Yeye anasema thabatat adalatu jami'ihim, kwamba imethibiti uadilifu wa wote liijma'i ahli alhaqi min almuslimin, kwa mkusanyiko watu wa haki Waislamu, wa hum ahlu sunnati wal jamaa, nao ni ahlu sunna. Kwa hiyo ametofautiana na Ibn Hajar kidogo. Ibn Hajar anasema la, wapo wachache ambao wamekhalif nadharia hiyo, hawa hawakubaliani kwamba masahaba wote ni waadilifu, lakini huyu anasema la, wote ni waadilifu. Sasa hapa tuna mambo mawili ya kuyatazama. Jambo la kwanza, huyu mwanazuoni wa pili ambaye alisema katika kitabu chake Al-Isti'abu juzu ya kwanza ukurasa wa 8 kwamba uadilifu umethibiti kwa wote, itabidi tulitizame, je, wapo baadhi ya wanazuoni wa Ahlus Sunna ambao wanakubaliana na nadharia hii? Tabaan ni wengi, lakini wachache hawakubaliani na nadharia hiyo. Mfano, nitanukuu baadhi ya wanazuoni ambao hawakubaliani na mtazamo huo.
Ukitizama katika kitabu kidogo hiki kitabu ni muhimu kukitizama vizuri. Walipozungumza kuhusu masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kitabu Mukhtasarul Usul juzuu ya pili ukurasa wa 68, yaqulu Ibn al-Hajib, Ibn Hajib anasema al-aktharu, wengi katika wanazuoni wa Ahlus Sunna, ala adalati sahaba, wengi, hajasema wote. Kwa yeye anakubaliana na Ibn Hajar kwamba kuna wachache hawakubaliani na nadharia hiyo. Kwa hiyo yule aliyosema wamekusanyika tayari ni pana makosa ndani yake, kwa sababu amesema wote. Lakini Ibn Hajar daqiqun fi ta'bir, yeye akasema baadhi wako. Kwa hiyo miongoni mwa baadhi wako anathibitisha katika kitabu chake Mukhtasarul Usul, anasema al-aktharu ala adalati sahaba, wengi wao kwamba masahaba ni waadilifu. Waqila, na husemekana hum kaghairihim, kwamba wao masahaba hali yao ni kama hali ya Waislamu wengine. Nini maana yake? Maana yake hawako katika level moja. Ukifungua katika Suratul Baqara, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemgawanyia watu watakaokutana nao. Atakutana na watu katika hali tatu. Hali ya kwanza ni waumini, wale ambao hudan lilmuttaqin, wale ambao huongolewa na Qur'an. Kisha pana kundi la pili, sawaun alayhim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Wa hilo ni kundi la pili, makafiri. Atakutana na waumini na atakutana na makafiri katika ulimwengu huo watakoishi. Kisha atakutana na ndani yake na wanafiki, wale ambao sifa zake katika Qur'ani zimetajwa, na taban hata ukitazama katika Qur'ani Suratul Munafiqin ipo, ni sura special, kwa maana kuna hali ambayo ya namna ambayo ya Waislamu. Sasa anasema wengine ni katika hali hiyo. Kwa hiyo kuna level atakutana na watu waumini, hali ya kwanza, atakutana na hali ya pili kuna watu wanafiki ndani yake, atakutana na hali ya tatu kuna watu ambao watakuwa ni makafiri kabisa, manake nje ya Uislamu. Huyo ni mmoja katika wanazuoni. Lakini ukimtizama mwanazuoni mwingine Saaduddin Ataftazani, yeye pia anakataa nadharia ya kwamba masahaba wote ni waadilifu. Katika maneno yake anathibitisha maneno mazuri yanayopatikana katika kitabu Sharhul Maqasid juzuu ya 5 ukurasa wa 310. Nitanukuu kama anavyosema. Anasema inna ma waqa'a baina sahabati min almuharabati walmushajarati, anasema yaliyopo hali iliyowapitia masahaba ya vita baina yao, hali iliyowapitia masahaba ya mizozo baina yao, ala alwajhi almasturi fi kutubi tawarikh, kiasi kilichostiriwa, yani kimestiriwa, yani ile mizozo namna ilivyo mikubwa mikubwa mno, vita walivyopigana masahaba wenyewe kwa wenyewe, namna vilivyo na ukubwa wake na mambo yake, historia ikavisitiri. Anasema walmadhkuru ala alsinati thuqat, ala alsinati thuqat, na yaliyotajwa kwa ndimi za wale watu wa kweli. Asema yadullu bidhahirihi ala anna ba'dahum, huonyesha kwamba baadhi yao, baadhi sahaba, baadhi ya masahaba, qad hada an tariqi alhaq, huonyesha baadhi ya masahaba wametoka katika njia ya haki. La wabalagha hadda dhulmi, wengine katika masahaba wakawa wamefikia hali kabisa ya kufanya dhulma, wakawa tayari ni wenye kufanya dhulma. La wengine wabalagha alfusqa, wengine wakawa wamefikia hali ya kufanya uharibifu, ufisadi. Wakana albaithu la, asema na kilichokuwa kikiwasukuma masahaba ilikuwa ni vitu gani? Anasema alhiqda, jambo la kwanza ni chuki zilikuwa wakati mwingine baina yao, wala anada, ubishi baina yao wakati mwingine, walhasada na husda baina yao pia, watalaba almulki wariasa, kutafuta ukubwa, wakishindana katika kutafuta ukubwa. Kwa hiyo pakatokea hali kama hizi. Kwa hiyo sasa anakubali, anataka kuonyesha kwamba Hali ya masahaba ni hali tunayoishi, ni hali ile ambayo sisi tunayopitia, kwamba yale mambo ambayo sisi tunapitia na masahaba nao walikuwa wakiyapitia hayo hayo. Kwa nini anasema kitu kingine cha ziada? Kwa sababu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hawakufikia levo ya isma. Hawakufikia levo ya nini? Ya isma. Kwa maana hawakuwa masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam maasumi. Nini maana ya maasum? Maanake sio watu ambao wana kinga ya kuto kutenda madhambi, ya kuto kufanya makosa. Hawako katika kinga hiyo. Na uzuri wa Ahlu Sunna wanakubali kwamba kinga hii iko kwa mitume tu, kwamba al-isma lil anbiya, kwamba mitume peke yake ndio wana kinga ya kuto kufanya makosa na madhambi. Lakini ukija katika madhhabi ya Ahlul Bait vile vile al-isma haiko tu kwa mitume, bali kwa maimamu 12, kama Qur'ani ilivyotuambia, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Kwa hiyo wale wana wamekingwa tayari, hawa Ahlul Baiti wamekingwa. Hii itra iliyoachwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ina isma, isma ambayo inatamkwa na Qur'an kwamba tayari hawa wamekewa kinga. Lakini ukija kwa masahaba, wao wanakiri kwamba masahaba hawajapata kinga hiyo, kwa maana hawako levo ya mitume, kwa sababu wangekuwa wana isma manake wako levo ya mitume, hawako levo ya mitume. Na isma sio kuwa levo ya mitume, hata ungekuwa pia ni maasum usingekuwa katika levo ya mtume, kwa sababu yule ni mtume alafu zaid al-isma. Lakini unaweza ukawa una isma lakini sio mtume, kwa mujibu wa nadharia ya madhhabi ya Ahlul Bait, ambayo isma hiyo unaenda kuwapa nani? Unaenda kuwapa maimamu 12. Lakini kwa Ahlus Sunna hakuna isma mbili, isma ni moja. Ikija isma nyingine itakuja kwa maana nyingine, sio kwa maana ile isma inayopatikana kwa nani? Kwa mtume, kutokufanya makosa, kutokufanya madhambi. Sasa hii ni nadharia. Sasa tukirudi hata nadharia yenyewe ya masahaba wote ni waadilifu, sio nadharia ya Qur'ani yenyewe, sio nadharia ya Qur'ani.
Kwanza kabla hujaendelea, labda Shekhe, hebu weka wazi kidogo inaposemwa adalatu sahaba, uadilifu wa masahaba, yani kwa mukhtasari tu, yani kinakusudiwa nini? Yani unaposema uadilifu wa masahaba, yani ni nini hasa? Yani ni kwamba
Mara nyingi inapotajwa uadilifu wa sahaba inamaanisha ni kuwapa levo fulani masahaba, levo ile isiyokuwa na makosa au isiyokuwa na madhambi, au levo ambayo lugha nyingine, yani lugha nyingine unaweza ukasema ni levo ambayo ikuwekee mazingira ya kwamba ubakize utukufu wao, usijali mengine. Ndio maana yake. Hali ya kuwa hii sisi tuiona kwa mitume, mtume ndio amepewa mazingira yake yamejengwa na Qur'ani, na kutokutenda madhambi na makosa kwa kumejengwa na Qur'ani. Ukija kwa Ahlul Bait vile vile, hali ile ya kukingwa kutokutenda makosa na kufanya madhambi imewekwa na Qur'ani, imethibitishwa na Qur'ani. Sasa hii nadharia ya sahaba ni kuweka kinga. Unaposema wote waadilifu, maana yake yoyote katika wao wako katika hali moja, wote ni waumini, wote ni wapeponi, wote ni wana, yani namna hiyo, kwa pale wote ni wapeponi, wote hawafanyi makosa na namna hiyo. Sasa ndio maana nikasema kwamba sio nadharia ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inakataa nadharia hiyo. Sio nadharia ya sunna za Bwana Mtume, inakataa. Sunna za Bwana Mtume zinakataa. Sio nadharia ya kitarehe, historia ya masahaba. Historia ya masahaba pia inakataa, kama ambavyo nilivyotaja baadhi ya vitabu. Historia ya masahaba yenyewe inakataa. Bali nadharia hii asili yake imetoka wapi? Hapa kidogo nitataja kitabu pia hicho cho Sharhul Maqasid, juzu ya 5, ukurasa wa 310, anataja chanzo cha nadharia ya kusema masahaba wote waadilifu. Sio nadharia ya Qur'ani, sio nadharia ya Sunna, wala sio nadharia ya kihistoria ya sahaba. Yeye anasema maneno haya mazuri. Tazama, anasema yaqulu Saaduddin, laisa, sio kila aliyekutana Sio kila aliyekutana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Narudia hapo. Sio kila aliyekutana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana kinga ya kutokufanya makosa, hawezi kukosea. Hapana.
Huyo ni mwanachuoni wa Kisunni.
Mwanachuoni wa Kisuni asema sio kila aliyemuona Mtume kashaipata kinga ya kutokutenda makosa. Anaendelea kusema illa anna alulamaa, isipokuwa wanazuoni. Nani wanazuoni? Sio Mtume, sio Qur'ani, sio Sunna, wanazuoni. Illa anna alulama, isipokuwa wanazuoni, lihusni dhannihim bi ashabi rasulillah, kwa dhana yao njema kwa masahaba. Kilichopelekea ni dhana, sio kwa uthibitisho wao mwema wa Kiqur'ani, sio kwa uthibitisho wao mwema wa Sunna. Kwa dhana zao wanazuoni wa Ahlus Sunna. Anasema dhakaru laha mahamilu, kwenye yale makosa walifikiri kwa kuwa masahaba wote ni waadilifu, sio nadharia ya Qur'an. Na kweli tukiona wamefanya makosa, yale makosa tufanye nini? Wakiwa wamefanya makosa, wakasema yale makosa tuyape mabebo, tubebe maana, tuyape maana, tuweke mibebo mingine. Wataawilatu, yana kuyapa tafsiri makosa kama wamekosea ya kihistoria, kupigana vita kule wakapigana kule kote, lazima tutafute namna ya kuyapa maana. Kisha yeye mwenyewe anaamini, anasema biha taliq, mimi naona ana shida kuwapa hayo makosa, kuyapa maana hakuna tatizo. Wadhahabu ila annahum fi haqqi kibar sahaba, bali wakasema lakini hili litawahusu masahaba wakubwa tu, siyama almuhajirina minhum wal ansar, yani special wale masahaba wale waliohama na mtume kutoka Maka kuhamia Madina na wale waliompokea mtume wakati ule pale katika mji wa Madina, walmubashirina bithawabi fi daril qarar, na hasa wale waliobashariwa pia na thawabu za peponi. Hawa ndio wahusika sana wa kubadilishwa makosa yao kupewa maana au kupewa mibebo tofauti.
Asante sana Sheikh Miraji Salim kwa maelezo yako mazuri. Mpenzi mtazamaji, mpaka hapa tunafikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya maudhui hii ya wajue maswahaba kama ilivyowasilishwa kwetu na Sheikh wetu Sheikh Miraj bin Salim. Na katika sehemu hii ya kwanza tumepata kufahamu angalau kwa mukhtasar sahaba ni nani, na nadharia ya Ahlusunnati wal Jamaa kuhusiana na masahaba, lakini pia tumefahamu kuhusu uadilifu wa masahaba. Inaposemwa uadilifu wa masahaba inakusudiwa nini? Inshallah katika sehemu itakayofuata, sehemu ya pili ya maudhui yetu hii, inshallah tutakuja sasa kuangalia ni dalili zipi au ni hoja zipi zinazotolewa na maulamaa upande wa Ahlusunnati wal Jamaa ili kuthibitisha kwamba masahaba wote ni waadilifu insha Allah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.